Ardhi tufu yalia, kifalme kimevunjika, vigoma vya asili vike pole pole dom.
Ucha.
Uche. Vipi mtabiri wangu, mbona uko hima hima hivi? Kuna jambo gani?
Mtukufu Malkia wa koo za kifalme, nimekuja hapa, kuna tatizo kubwa sana litatokea katika koo zetu za kifalme.
Taarifa gani hizo tena, na zinahusiana na nini kwenye falme yetu?
Kunaonekana kuna wingu zito la damu.
Damu? Mtabiri wangu, bado sijakuelewa unamaanisha nini. Mimi naomba nifafanulie.
Malkia mtukufu wa koo za kifalme, yatatokea mauaji makubwa sana katika koo ya kifalme, ndio yatakayosababisha wananchi kufa kwa wingi.
Sawa, nimekuelewa mtabiri wangu, talifanyia hilo kazi haraka iwezekanavyo, na nashukuru kwa hilo.
Pigo, pigo, mioyo ya lalama. Pigo.
Ucha. Uche.
Nimekuta hapa nimeboeka sana, ndio maana nikaamua kukuita wewe nije nikae na wewe angalau nipoteze mawazo. Ah, princess wangu mbona sijamuona muda, sijui hata kaelekea wapi. Yupo kiukweli, nina mawazo sana.
Pigo la ardhi.
Unajua kwamba himaya bado haijatulia, na pia nina jambo nataka nikwambie, kwa sababu mtabiri wangu amekuja tena akiwa yuko haraka sana, na kaniambia jambo zito na lenye kusikitisha, na hivyo basi yani nakuwa nina hofu sana. Kaniambia kwamba kuna hatari mbele. Sasa sijui nafanyaje, ndio maana nimekuita wewe ili tukae pamoja tujadili.
Kifalme kimevunjika.
Malkia, unamwamini kweli mtabiri?
Jambo ni zito. Jambo lenyewe ameniambia kuna wingu kubwa jeusi likiambatana na damu. Hivyo basi ina maana himaya yetu ipo hatarini kwa kumwaga damu, namaanisha wananchi wangu watamwaga damu. Hicho ndio kitu kinachonifanya nakuwa na mawazo mengi sana. Kiukweli sina amani.
Malkia, kama unamwamini mtabiri, inakupasa wewe usiwe na hofu yoyote, ila unachotakiwa wewe ujiandae kupambana na wananchi wako, kwa sababu wewe utakapoteteleka kidogo tu, basi wananchi wako pia watateteleka, kwa sababu wananchi wako jicho lote wanakuangalia wewe, wataipata nguvu kutoka kwako wewe. Wewe ndio unatakiwa usimame na upambane katika hili.
Sawa, nimekuelewa. Na hata hivyo pia namwamini sana mtabiri wangu, Kwa sababu yeye ndo anayenitabiria kila jambo, na ndio maana nakuwa na clear shida zote za himaya. Unaweza ukaendelea tu na shughuli zako.
Pigo, yeah, pigo, yeah, pigo la ardhi. Wamegawana mipaka, wakapoteza damani.
Na watabiri pia wanamtabiria mengi mazuri, ndio maana mpaka sasa tuko hapa.
Ona kweli kule kulivyopendeza.
Eh, ni sehemu nzuri, yaani tunakutia. Ndio maana na ulinzi pia nao unafanya tuwe muda wote.
Sasa sasa kuna maeneo yangu yalishamwagika mengi mama, hebu twende.
Naam dada. Yes, kweli.
Mipaka wakapoteza.
Kaka, unajua falme yetu ni nzuri sana, au wewe unaionaje?
Hakika dadangu, falme yetu ni nzuri na pia tuna ardhi nzuri sana. Ardhi yetu imebarikiwa, iko na miti mingi, mwa ukijani umetawala. Yaani mama yetu anafanya kazi nzuri sana na wananchi wake wanamsikiliza.
Yaani natamani hata siku ambayo nikienda kuolewa niolewe kwenye falme hii ya kwetu. Ni nzuri na mama yetu ana roho nzuri, tunajivunia kukaa kwenye falme hii.
Hakika dadangu, swala la kuolewa, wewe ni mtoto wa mfalme na imani, sidhani kama mama atakubali ukaolewa sehemu ambayo si nzuri.
Hapana kaka, si unajua mtu akipenda huwezi ukamlazimisha, ila tuachane na hayo, tujivunie tu sisi tumezaliwa katika kijiji hiki. Hata hivyo tuwashukuru pia wananchi, maana wamekuwa wakijitolea sana kwetu sisi, kwa mama, yaani wakijitolea kwa kila jambo, kwa kila janga. Tuwashukuru sana.
Hakika, kwani mimi mwenyewe nafurahi sana kuwepo hapa. Yaani kwanza tuna ardhi nzuri hakika. Mama yetu tumshukuru sana na ana akili nyingi sana mama yetu.
Ni mpambanaji sana.
Uche uche, unaona malkia, hivi sasa muda umekwisha, naomba nirejee nyumbani.
Uche. Sawa kaka, twende.
Hadi tukufu yalia. Pigo la ardhi, wamegawana mipaka, wakapoteza damani. Hadi tukufu yalia. Kifalme kimevunjika.
Yaani natamani siku tufike kule kwenye ufalme wa kule, maana hata baba haruhusu hata kwenye mpaka tukanyage, ila mimi nitaenda.
Mimi hata sikushauri. Unamjua babako alivyo mkali, siku akija kugundua anaweza hata akanikata shingo.
Hamna bwana, nilikuwa tu nakutania, ila sema sana mandhari yetu nzuri, falme yetu inaendelea vizuri, tuna kila kitu, na wanafalme wetu pia wana afya bora. Baba yangu kama unavyomjua ni mzee mkorofi, lakini ndo baba yangu, alafu ndo binti yake wa pekee, ananipenda.
Ni kweli, ila usije ukafanya hivyo kwa sababu
Tajaribu mimi kwenda, ila kwa kuwa umeshauri usiende, sitoenda.
Sawa.
Hebu twende tukatembee mtoni, misituni misituni humu, baadaye turudi nyumbani.
Sawa, twende.
Sema hapa kuna upepo mzuri.
Ndiyo, ila tunapita wapi?
Ah, tupitie hapa njia.
Sawa, twende, ila tusichelewe. Unajua ukichelewa mimi hapo ndo nitakokea, sio wewe.
Hata usiwaze, kwa kuwa kuna binti wa mfalme, ondoa shaka, tunarudi muda wote tunajisikia.
Pigo.
Sawa, twende. Aya, twendeke. Sema hapo ni pazuri.
Pigo, pigo la ardhi wamegawana mipaka wakapoteza. Hadi tukufu yalia. Kifalme kimevunjika.
Vigoma vya asili vipige pole pole, dum ta dum dum ta.
Pigo.
Ucha.
Uche. Nimekuita hapa kamanda wangu. Kwa sasa himaya haiko sehemu salama kabisa. Nadhani nyie mnaelewa jinsi tunavyopambana kuhusu himaya yetu. Kuna jambo kubwa linalokuja. Nataka uandae askari watakapae kote kwenye mipaka, sana sana kwenye ile mpaka wa falme. Sitaki lolote litokee kwa wananchi wangu.
Ndiyo malkia wangu wa koo za kifalme.
Na kingine, hakikisheni mnatafuta askari imara. Sitaki chochote kitokee kwa wananchi wangu. Nataka wananchi wao wakae kwa amani, wasijue chochote kinachoendelea. Naomba muwe makini sana kwenye mpaka. Nadhani mmenielewa.
Hakuna shaka kwa hiyo malkia wangu wa koo za kifalme.